Uungu, yani utakatifu, yani maisha mazuri, unaelewa? Yani mimi sikunywi pombe, mimi siipi, yani vitu ambavyo vinahusikana na vitu viofyo, wewe huwa uhusikani ndani. Yani unatembea. Sasa hapa inasema, hebu anahesabia mtu asiyekuwa
Anasema, lakini kwa mtu asiyefanya kazi bali anamwamini yeye ambaye amuhesabia haki
Anahesabia haki nani?
asiyekuwa mtauwa.
Asiyekuwa mtaua.
TKO inasema anayemhesabia haki muovu.
Soma vizuri sasa, soma kwa hiyo kipengele chote. Hivi vitu vimekaa kwa maandiko, ni vile hatuvioni, ndio sababu watu wanafungwa macho. Ni maandiko inasema, wewe sikia, soma tu vizuri hiyo iseme.
Anasema hiyo verse 5. Lakini watu hawawezi kufanya kazi yoyote itakayowafanya wahesabiwe kuwa wenye haki,
Iko sawa? Hiyo siko tu wazi.
Iko wazi kabisa.
Itakayowafanya wahesabiwe kuwa wenye haki mbele za Mungu. Zaidi ya kufanya kazi tukiweka matumaini yetu kwake, anatukubali kama walio wenye haki, ingawa sivyo tulivyo. Yeye ndiye anayewahesabia haki hata waovu.
Alafu asile maandiko jameni. Haya si maandiko wa ufukani. Yaani unaambiwa kwa sababu wewe ni umevaa marembo, wewe ni wa jehanamu. Maandiko inasema anakuhesabia haki wewe ambaye kwa vitu huku nje unaonekana wewe ni muo. Yaani kwa matendo ya mwili wa nje, kwa matendo ya mwili, yani matendo ya mwili wewe umeshindwa kuacha. Unielewe vizuri. Matendo ya mwili wewe umeshindwa kuacha kabisa. Maandiko inasema anaye kama unamwamini Kristo anakuhesabia haki. Na niambia unaendanga kwa Inange asubuhi, unatoka huko, alafu unamwambia Baba ni asante. So unapoenda kazi unasema Baba nakushukuru, ninapoenda kazi, kazi ishike kweli kweli. Alafu ukienda kweli unapata wateja wengi.
Upate vibaya.
Alafu ukitoka huko pia unatoa sadaka.
Sadaka.
Hey.